Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa tatu ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huu tumeona ni miongoni mwa michezo bora ambayo imewahi kuchezwa katika ligi kuu ya NBC kwa sababu timu hizi mbili Yanga Sports Club na Namungo wameweza kutupa moja ya mechi dume na moja ya mechi safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga umeweza kuyapokea matokeo ya Yanga siku ya leo dhidi ya Namungo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Namungo? Fahamu katika kipindi cha kwanza Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuweza kupata bao, huku Namungo wakionekana kuwa vizuri katika uzuiaji. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutengeneza nafasi nyingi, huku Namungo nao pia wakitengeneza nafasi nyingi, lakini hawakuweza kupata bao lolote kwa Yanga Sports Club, na ndipo kocha Gamondi alipofanya mabadiliko katika dakika 69 na kumwingiza Mudathir Yahya, basi akaenda kuchukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Basi tunaona sabu hii ikaweza kuwapa matokeo klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu katika kipindi cha pili dakika 88 klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kufanya moja ya shambulizi la hatari na shambulizi hizo likaweza kuzaa goli kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia Yanga waliweza kujiandikia bao la kwanza katika dakika 87 kupitia kwa mchezaji Mudathir Yahya. Basi ni mara baada ya beki wa kulia ya Otoula kuweza kutengeneza nafasi na beki huyu akaweza kuscore bao safi, bao ambalo limeweza kuwafanya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.